Mtu wa Mungu wa thamani, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi na namshukuru Mungu tena kwa ajili ya wasaa mwingine wa jioni hii ya leo kwa saa za Afrika Mashariki, ambao ninapata wa kuweza kuzungumza nawe na kushirikishana nawe neno la Mungu. Na ninaamini kwamba neno ambalo tutakwenda kulitafakari kwa pamoja jioni ya leo kwa saa za Afrika Mashariki litakuwa ni msaada mkubwa sana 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 katika maisha yako. Sikuwa na mpango wa kurekodi huu ujumbe, lakini siku nzima ya leo huu ujumbe umekuwa ukizunguka moyoni mwangu, nikiwa na utafakari, nikiwa na ufikiri, nikiwa na ufuatilia katika maandiko ndani ya moyo wangu. Lakini baada ya kukaa moyoni mwangu kwa karibu siku nzima, baadaye ndo nikashtuka kwamba Roho Mtakatifu ananipa neno la kuzungumza na watu wake wa thamani. Kwa ninajua kwamba Mungu anaenda kuzungumza na maisha yako tena siku hii ya leo na katika broadcast hii. Na kabla hatujaingia katika neno la Mungu, kama tujaingia katika neno la Mungu ambalo Mungu anataka aseme nasi jioni hii ya leo, hebu tuende sasa mbele za Mungu aliye hai na tukamshukuru na kukabidhi kipindi mikononi mwake, alafu sasa tutaingia moja kwa moja katika neno la Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni njema hii ya leo na siku nyingine na saa nyingine ya thamani ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Mungu, neno lako li hai, tena neno lako la dumu milele. Tena unasema katika neno lako kwamba vyote vinafanyika kwa neno lako, wala pasipo neno lako hakuna kinachofanyika ambacho kinafanyika. Tena unasema, e Bwana, unalituma neno lako na unawaponya watu wako na unawatoa katika maangamizo yao. Jioni ya leo tena, e Bwana, najua kuna jambo ambalo unataka kwenda kufanya katika maisha ya wasikilizaji wangu hawa wa thamani, watoto wako hawa wa thamani. E Bwana Mungu, kanitumie tu kama chombo cha kusema nao, nami ninatoa akili zangu, najitoa mimi mwenyewe kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nikatumike ili Mungu wewe ukaseme kipekee na maisha ya watu wako. Asante kwa sababu Mungu, upako wa Roho wako Mtakatifu uondoao mizigo mabegani, uondoao nira shingoni na kuharibu kila nira za adui, upo pamoja nasi na utakwenda pamoja na neno lako e Bwana kwenda kuwahudumia watu wako. Sema na maisha yetu kipekee jioni ya leo, e Mungu mwenye uweza, Mungu wa milele, Mungu ambaye hakuna linalokushinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mtu mmoja aseme amen. Sasa ujumbe ambao ninakuja nao jioni hii ya leo kwa saa za Afrika Mashariki kwako una kichwa kinachosema yote yawezekana kwa Mungu na yote yanawezekana kwake aaminie. Nirudie tena, yote yanawezekana kwa Mungu na yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hili tunapoanza ujumbe wetu wa leo kwamba lolote lile linalowezekana kwa Mungu pia linawezekana kwa yeyote yule amwaminie Mungu. Na tutakwenda kuona katika mtiririko wa huu ujumbe ambao unakuja kwetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kwamba huu ujumbe unakuja kwetu kwa sababu yuko mtu ambaye anausikiliza huu ujumbe, ambaye anahitaji kufahamu kwamba haijalishi amekwama kiasi gani, yote yanawezekana kwa Mungu. Na sio kwamba tu yanawezekana kwa Mungu, bali yeye pia akiamini yatawezekana kwake pia. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani moja kwa moja tuingie katika maneno ya Mungu kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 32, tutasoma mstari wa 17 alafu tutaruka kwenda mstari wa 27. Yeremia 32 sura mstari wa 17 na mstari wa 27. Mstari wa 17 inasema, yani kama anashangaa, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi Kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Inaonekana Yeremia alikuwa na tafakari ukuu na uweza wa Mungu, alafu likaja kwake kama ufunuo. Huyu Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi kwa uweza wake mkuu na kwa mkono wake ulionyooshwa, hivi huyu Mungu kuna jambo lolote kweli la kumshinda? Mungu aliyeumba jua ambaye liko maili 93 milioni toka duniani, lakini bado linaweza likawaka mpaka wakazi wa dunia wakalalamika kwamba ni joto, likiwa maili 93 milioni toka duniani. Mungu aliyeumba mwezi, Mungu aliyeumba nyota kwa matrilioni yake, Mungu aliyeiumba dunia, mabonde, milima, mito, maziwa, miamba, milima, bahari, bahari kuu. Huyu Mungu aliyeweza kufanya vitu hivi vyote, hivi kuna lolote lililo gumu kwake? Kuna lolote lililo gumu asiloliweza? Akajijibu kwamba Mungu aliyeweza kufanya vyote hivi na mimi mwenyewe, hakika hapana neno lililo gumu asiloliweza. Sasa sikia, inawezekana unakabiliana na jambo gumu ambalo wewe huliwezi, lakini kwamba wewe huliwezi haimaanishi kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yeye naye hawezi. Hapana. Kwa tunataka kwanza tuthibitishe kwamba hakuna ambalo Mungu haliwezi, alafu ndipo tuingie kuona sisi yale ambayo Mungu anayaweza yanawezekanaje pia katika maisha yetu. Mstari wa 27 Mungu anamjibu, anasema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hiyo yeye Mungu ni Mungu ambaye ni bingwa mbobevu, specialist wa mambo magumu yasiyowezekana. Ni bingwa mbobevu wa mambo magumu yasiyowezekana. He is a specialist. He is a super specialist. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ifike mahali katika ufahamu wetu pasiwe na jambo ambalo nasema haya Mungu anayaweza, haya Mungu hayawezi. Hapana, Mungu anaweza mambo yote. Hakuna neno lolote gumu asiloliweza, halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Mathayo sura ya 18 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Wakamwambia wale wageni watatu ambao walikaribishwa na Abrahamu, wakala. Walipomaliza kula, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Kwa hiyo Mungu amehudumiwa, au wale wajumbe wa Mungu wamehudumiwa na Ibrahim. Baada ya kuhudumiwa na Ibrahim, wanatangaza muujiza wa kupatikana mtoto wa kiume katika nyumba ya Ibrahim. Biblia inasema Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa.
Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Sara alikuwa hapati tena siku zake. Kwa hiyo Sara hakuwa tena na mayai ambaye angeweza kurutubishwa na mbegu za mume wake ili apatikane mtoto. Alikuwa hana mayai tena. Katikati ile hali isiyowezekana kisayansi, Mungu anasema nitakuja mwakani wakati kama huu na Sara mkeo atakuwa na mtoto wa kiume. Mara nyingi tunasahau kwamba hizi kanuni za sayansi na za asili hazina asili yake katika mwanadamu, zina asili yake katika Mungu. Yaani Mungu alipoziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kuna kanuni na sheria aliziweka zifanye kazi ili huu uumbaji wake uendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliyeziumba au aliyezifanya hizi kanuni yuko juu ya hizo kanuni, hadhibitiwi na kanuni. Huwa sipendi wazo lile la kusema kwamba Mungu yuko kinyume na sayansi, kwa sababu mwanadamu hakuumba sayansi. Mwanadamu aligundua tu sayansi ambayo Mungu aliumba. Wakati wanasayansi wanapogundua sheria na kanuni mbalimbali za kisayansi, sio wao wanazifanya, ni Mungu alizifanya, aliziumba ili ziweze kucontrol, ziweze kudhibiti, ili ziweze kuhakikisha uumbaji wake unaenda vile ambavyo anataka uende. Kwa hiyo wanasayansi wao wanagundua tu kile ambacho Mungu amekiweka in motion. Sasa kwa Sarai ilikuwa imekoma kwake. Ili mtoto azaliwe, lazima mbegu ya kiume ikutane na yai la kike, tena kwa siku fulani, kwa dirisha fulani, lile yai linarutubishwa na ile mbegu, alafu anashika mimba, alafu baada ya miezi 9 au wiki 40 mtoto anazaliwa. Sasa Mungu anazungumza ahadi yake, anamwahidi Ibrahim kwamba atakuwa na mtoto mwakani, lakini Sara hana mayai ya kurutubishwa. Hatuna uhakika kwamba Ibrahim kama alikuwa na mbegu ziwezazo kurutubisha yeye, hata kama ningekuwepo. Tuchukulie mbegu zake zilikuwa zina uwezo wa kurutubisha, alikuwa na mbegu na zina uwezo wa kurutubisha yai, lakini sasa Sara hana yai, hana mayai tena, imekoma kwake desturi ya wanawake. Kwa sababu hiyo, mstari wa 12, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake kama Mungu hujui unachozungumza. Hivi umeshawahi kusikia ahadi ya Mungu? Labda umekaa kanisani au umekaa mahali unasikiliza neno la Mungu, ahadi ya Mungu ikazungumzwa, alafu ukajua inazungumza na maisha yako, lakini mara moja akili yako ikakupeleka kwenye jinsi ambavyo hilo neno ambalo Mungu analisema haliwezekani kwa sababu ya hii, kwa sababu ya kile na kwa sababu ya kile. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja hivyo, kumbuka kwamba hivyo vitu ambavyo vinaweza vikawa sababu vya kuzuia hilo neno la Mungu lisitimie, hivyo vitu vyenyewe viliumbwa na Mungu aliye hai. Na huyu aliyeumba hawezi kuwa at the mercy, hawezi kutegemea huruma za alichokiumba. Yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sara akijua uhalisia akacheka, akasema Mungu ajue anachozungumza. Anasema akisema niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mungu anapenda kuizungumza ahadi yake wakati hakuna dalili yoyote katika mazingira yako ambaye anaonyesha kwamba ile ahadi itakuja kutimia. Yeye ni Mungu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno lolote gumu asiloliweza. Yeye hakuna la kumshinda. Yeye akisema kile anachosema kitaumba kile ambacho amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Sio anamuuliza tu Sara, sio anamuuliza tu Ibrahim, Anakuuliza na wewe vile vile, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Sio wewe unafanya, ni Mungu ndiye aliyesema atafanya. Kinachotakiwa kwako ni kuamini. Ukiamini kile alichosema, hata kama inaonekana haiwezekani kiasi gani, kitakuwa. Kuna neno gani gumu lililo gumu la kumshinda Bwana? Anasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kwa hiyo Mungu akalithibitisha tena neno lake kwamba Sara atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja liko ni Timotheo, Paulo anasema hata kama sisi tusipoamini, Mungu anadumu kuwa wa kuaminiwa, anadumu kuwa mwaminifu, maana hawezi kujikana, hawezi kujipinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna ahadi ambayo Mungu amekupa ambayo ukiangalia iko kana kwamba haiwezekani? Mungu amenituma kwako kwa ujumbe huu kukuambia kwamba yote yanawezekana kwake. Hakuna neno gumu la kumshinda. Sara, kilichofanya kile kitu kiwe halisi maishani mwake, akaamua kumwamini Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11 na 12. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 11 na mstari wa 12. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe, hata Sara mwenyewe, love these words. Yani Sara ambaye alikuwa mkongwe, Sara ambaye alikuwa mzee, Sara ambaye ilikoma kwake kawaida wanawake, Sara ambaye alikuwa hana mayai mengine ya kurutubishwa, kwa sababu alimwamini Mungu kwa imani, hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa hiyo kumbe alikuwa hana huo uwezo wakati neno linasemwa, lakini alipoamini lile neno ambalo Mungu alilisema, akapokea uwezo wa kuchukua mimba. From nowhere likaumbwa yai moja tu, hakuhitaji mayai mengi, likaumbwa yai moja litakalorutubishwa na mbegu moja ya Ibrahim. Isaka akazaliwa. Maana ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu litokalo kinywani mwake, halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi ya Mungu na litafanikiwa katika lile ambalo Mungu amelituma. Kwa imani hata Sara. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona hapa sauti ya Roho Mtakatifu ikisema kwa imani hata wewe unaweza ukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Hebu mhesabu Mungu aliyekuahidi kwamba yeye ni mwaminifu, atalitimiza lile neno alilokuahidi. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Yani ili andiko linachosema, hayakuwepo kabisa mazingira ya Sara kuweza kuwa na mtoto. Mazingira ya pekee yaliyokuwepo ya Sara kuweza kuwa na mtoto ni ahadi ya Mungu na Sara kumwamini Mungu kwamba atakifanya kile ambacho alikiahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupeleke kitabu cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 27, mstari wa 17 sorry, mpaka mstari wa 21. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yaani ndio tabia ya Mungu. Kama kimekufa atakihuisha, atakifufua. Anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anasema naye Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hiyo ndio imani. Imani inatarajia yasiyoweza kutarajiwa, kwa sababu imani haiangalii kanuni za asili ili kile kinachoaminiwa kitokee, bali ni Mungu, ahadi yake na uwezo wake ndio unaoangalia. Anasema ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Unaona hapo? Anasema alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Kwa hiyo alifikiri, Yaani ahadi, lakini vile vile akifikiri anaona mwili wake ulikuwa umekwisha kufa. Sasa hapo utaona kwamba hata Ibrahim naye hakuwa na mbegu za kuweza kurutubisha yai hata lingekuwepo kwa Sarai. Kwa hiyo Sarai hana mayai, Ibrahim hana mbegu. It is a hopeless situation. So against hope he believed. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mtu wa Mungu wa thamani, sijajua changamoto unayokabiliana nayo ni changamoto kubwa kiasi gani, haiwezekani kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubwa wa changamoto unatengeneza mazingira ya ukubwa wa shuhuda au ushuhuda wa utendaji wa Mungu katika maisha yako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Kwa hiyo mwili wake ulikuwa umeshakufa, tumbo la Sara nalo limeshakufa, lakini Mungu akasema nitakupa mtoto wa kiume. Anasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa hiyo kilicho unlock ahadi ya Mungu ni kuamini kwao. Hawakusita kwa kuto kuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Yaani Mungu akisema kitu fulani, yaani hata kama kila kitu kiko kinyume cha kile ambacho Mungu anasema, amini kwamba Mungu anaweza akafanya kile alichoahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie tena mstari mwingine, mtu wa Mungu wa thamani. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka mstari wa 38. Mariamu ameambiwa atapata mtoto wa kiume, atapata ujauzito wa mtoto wa kiume. Mariamu amesikiliza yale maneno. Mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mwanamume. Kwa sababu ili neno la Mungu ili litimie lazima nishike mimba, na ili nishike mimba lazima niwe nimemjua mwanamume, na mimi sijamjua mwanamume bado. Litakuwaje hili neno? Na ni kitu cha kawaida kabisa akili yako kukuambia kwamba ili hiki kitokee lazima hiki kitokee na hiki kitokee. Lakini Mungu akisema sio lazima apitie hiyo njia ambayo wewe unajua. Mungu ana njia zake zisizochunguzika. Mungu ana njia zake zisizochunguzika. Mungu ana njia zake zisizochunguzika. Nasema tena, Mungu ana njia zake zisizochunguzika. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Kwa hiyo anampa reference ya muujiza mwingine, mwanamke ambaye hawezi kuchukua ujauzito kwa sababu naye amepitisha wakati wake wa kuchukua ujauzito. Anamwambia sasa Mariamu kwamba ndugu yako Elisabeti mbona imekoma kwake kawaida wanawake, lakini hapa ninapozungumza na wewe ni mjamzito naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena, tazama jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita Kwake yeye aliyeitwa tasa. So atakurifaa, atakupa mrejesho wa watu wengine, wa miujiza mingine ambao watu walisema haiwezekani, lakini Mungu akaonekana. Anamwambia kwa mstari wa 37, na sio kwamba anamwambia tu Mariamu, anakuambia wewe na ananiambia mimi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo Mariamu akakubaliana na neno, akasema iwe kwangu kama unavyosema. Mariamu naye akaamini, akatunga mimba ya mtoto wa kiume bila mwanamume kumwingilia. Yai lake likarutubishwa bila mbegu ya kiume, na Yesu Kristo miezi 9 baadaye akazaliwa. Huyu ndo Mungu ninayezungumza habari zake. Zakaria sura ya 8 na mstari wa 6. Zekaria sura ya 8 na mstari wa 6. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana majeshi? Lile lililo gumu kwako usilifanye liwe gumu kwa Mungu vile vile. Kwa Mungu sio gumu. Hakuna neno gumu asiloliweza. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Kwa leo tukomee hapa, siku ya kesho tutaendelea. Lakini embu sasa twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Wewe ni Mungu, hakuna wa kulinganishwa na kufananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu usiloliweza. Je, Mungu, kuna neno lolote gumu la kukushinda? Jibu ni hapana. Na sasa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninamuinua msikilizaji wangu huyu na uhitaji alionao ambao unahitaji kuuona mkono wako katika maisha yake. Wewe Mungu wa yasiyowezekana, ambaye ni bingwa mbobevu wa yasiyowezekana na unayafanya yawezekane, ninaomba sasa, e Baba, katika jina la Yesu, ukalifanye katika maisha ya msikilizaji wangu huyu, akauone mkono wako, akauone utukufu wako katika maisha yake, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa shuhuda kwa utukufu wa jina lako zinazoachiliwa kwa sababu ameamua kuamini kwamba yote yanawezekana kwako. Sababisha turn around katika situations, sababisha kugeuka kwa hali zisizowezekana katika maisha ya wasikilizaji wangu, katika jina la Yesu aliye hai. Shuhuda kwa utukufu wa jina la Yesu zikalipuke kwa wasikilizaji katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu kwa kutenda, sante Mungu kwa kufanya. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai, na kama unatamani haya masomo uyapokee moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, moja kwa moja kwenye inbox yako ya WhatsApp, tafadhali nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na unatamani uje uabudu pamoja nasi, tunakutana kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 kamili mchana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Lakini pia siku hiyo hiyo kuanzia saa 2 asubuhi, Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 4 tunakutana wale ambao tuna nafasi ili kuja kumuomba Mungu kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ibada ya siku hiyo na kwa ajili ya maono mazima ya huduma ya MTBC. Lakini vile vile siku hizi tumeanza kila Jumamosi shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Wale ambao tuna nafasi Dar es Salaam, Tunakutana kwa ajili ya maombi, kuomba kwa ajili ya maono ya huduma, na maono ya huduma it includes wewe ambaye unasikiliza fundisho hili. Wewe ni sehemu ya hayo maono, na wewe ni sehemu ya watu ambao wanaombewa. Tunaombea maono ya huduma, tunaombea ibada ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jambo la kanisa katika nchi yetu pia ambalo Mungu analiweka moyoni mwetu, tunaliomba kila Jumamosi saa 9 alasiri mpaka saa 1 usiku. Tunakutana pale shule ya sekondari ya wasichana Kisutu, iko katika eneo hilo hilo, uzio huo huo ambao shule ya msingi ya Kisutu ipo. Na kama unataka kufuatilia updates, kujua kwamba ni vitu gani ambavyo huwa tunaviomba wiki nzima na tunakwenda kuhitimisha siku ya Jumamosi, unaweza ukanitumia message ya WhatsApp kuja namba hii nyingine nakupa 0713 47 63 78. Ukinitumia message ya WhatsApp ukaomba kuingia kwenye group la maombi, wakati tunapo post point za maombi kule utakuwa unaziona, na tutakuwa tunashirikiana kwa pamoja kumwamini Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya kuona mambo makubwa Mungu akiyafanya katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Usiache kunishuhudia kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako kupitia somo la leo. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Wewe ambaye ndo kuna kucha, uwe na siku njema.